Najua mnajua mtaalamu wa Lisa huyo anakwenda kwa jina la Rapcha. Basi ameamua mitaa isikae kinyonge, ameachia somo moja kubwa sana kupitia mziki ambao anaendelea kuufanya huyu Rapcha ambaye aliwahi kutrendi kwelikweli kutokana na vibao fulani ambavyo amewahi kufanya. Tunaikumbuka vyema sana ile ngoma ambayo inaitwa Unaua Vibe ambayo aliifanya pamoja na mtu mzima Young Lunya na Lil Dwayne, walifanya poa sana, lakini baadaye akaja kuelezea maisha fulani ya chuo boom likitoka. Baada ya kutoa ngoma Lisa, baadaye akaachia Lisa tu, ngoma zilifanya poa poa. Amekuwa na vibao mbalimbali vingine vikielezea mapenzi kama Wait, mule ameelezea Deep Feelings ambazo ukienda kuisikiliza ngoma hiyo basi unapata mizuka kwelikweli na unajifunza kitu. Sasa baada ya ule ukimya akiachia ngoma taratibu taratibu, sasa amekuja na kitu ambacho kiko package kweli kweli. Ukimya ulikuwa mkubwa, lakini nasema ukimya una kishindo. Nakumbuka ilikuwa kama wiki moja hivi alipiga picha na bango akaliposti kwenye mitandao ya kijamii likisema kwamba don't take God's credit, ambapo kwa Kiswahili ikiwa na maana usichukue sifa za Mungu. Mungu kama tunavyojua sifa zake, basi acha zibaki kwake. Sasa nani anayechukua sifa za Mungu? Rapcha amekuja na hiyo albamu kali kweli kweli akielezea hayo. Sasa albamu ina ngoma 17 za moto sana. Maproducer ambao manzao zimehusika kwenye hiyo album kuna Semsai, kuna YG Lodney, Gach B, kuna Wulan Defstro, kuna Kasi, kuna Wizo 808, kuna Mass Beats, kuna Yogo Beats pamoja na Hunter. Lakini watu ambao mikono yao imehusika kufanya mastering na mixing kuna Yogo Beats, kuna Gach B, kuna Lick Touches, kuna Kasi, kuna Wizo 808. Lakini watu ambao wameweka mavoko na melody zao kusindikiza kile Rapcha ambacho ametuletea kuna Kenan Mfoy, kuna Marine, kuna Mapanchi BMB, lakini kuna Lydia Mali na artwork directors kuna Rapcha mwenyewe pamoja na Baisali wamefanya poa sana kwenye masuala ya artwork direction. Lakini mtu wa illustration ambaye amehusika mapicha picha, michoro ambayo ipo na tunaziona kwenye makava ya album na nini, kuna mtu mmoja anaitwa Podi Drawing. Tunasema dreams to reality. Wanangu wa 99 Rapcha basi kasha tusanua kwenye albamu hiyo. Kuna ngoma kama 17, ngoma za moto sana. Tunapita na moja hadi nyingine. Lakini mimi kama mimi Unique Boy msanuaji wako, basi nitakuletea uchambuzi wa kila ngoma, amezungumzia nini, ameimba nini, themes nini, yote tutaleta hapa hapa. Lakini kama unataka kuzisikiliza unaweza ukazipata pale YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify na pamoja na Apple Music. Ukimtafuta Rapcha unawapata. Album kama nilivyokusanua hapo awali inaitwa Don't Take God's Credit. Amefanya poa sana mtu mzima Rapcha, wanangu wa 99. Huyo Last King amefanya poa sana. Niite Unique Boy Boy with Star, super upcoming role model vijana wengi sana hapa nchini Tanzania. Au vipi? Kuwa pekee wewe.